Naam, na kama nilivyokwisha kukabarisha tangu hapo awali, tumetoka huko tumekuja mpaka hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nia na madhumuni kwa ajili ya kwenda kujua mustakabali mzima wa uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, maendeleo yakoje na yamekamilika kwa namna gani. Tuko na Mr. Mahona hapa, tuko na meneja ataenda kutuambia kila kitu kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, na maendeleo kama unavyokwisha kuyaona yanaendelea kweli kweli. Kiongozi, meneja, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu. Karibuni sana.
Asante. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka kufahamu pengine maendeleo labda ya uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka kwa hivi sasa yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini washukuru na nyinyi Bwigane kwa kufika hapa kwa maana ya kutafuta habari hizi na kuona maendeleo ya ukarabati yanavyoendelea na maandalizi ya hii ligi ya Afrika, African Football League. Lakini kwa mujibu wa swali lako ni kwamba yamefikia hatua gani? Kwa kimahesabu naweza nikasema mpaka sasa tuko 97%. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za ukarabati katika huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yako maeneo ya msingi ya kimkakati ambayo tulijiwekea kuelekea 20/10/2023. Baadhi ya mambo ninaweza kuainisha kwa faida tu ya Watanzania, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa mfano eneo la pichi linakwambia liko katika hali gani, nadhani sihitaji kuelezea. Ni kwamba kwa asilimia na kwa hali ilivyo sasa hivi, nadhani tuko kwenye mwelekeo wa kusema hata kama mchezo ungekuwepo leo kusingekuwa na kizuizi cha kuchezwa, angeangalia CAF, angeangalia FIFA, uwanja uko tayari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo, lakini pia tunashukuru juhudi za serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira hii njema, kwa sababu watu wanapofanya kazi ujue wameshiba, ujue wamewezeshwa, wanafanya kazi. Manake serikali ipo kazini, imewapa watu majukumu, imewapa watu ajira waweze kufanya kazi hiyo. Lakini ukiangalia hata taa, bahati nzuri mmekuja muda huu, tunaendelea na kazi ya kutesti taa. Umeziona wewe mwenyewe, hizi ni taa za kisasa, ni LED version ambayo tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezileta. Kuzileta kwake ni kutatua changamoto ambazo zimeendelea kuwepo huko kipindi cha nyuma. Tulikuwa na taa ambazo ni za muda mrefu, sio taa mbaya, zilikuwa ni taa nzuri na bora kwa wakati huo, lakini kukaa miaka 16, 17 ukiwa unatumika, manake tayari ilifika mahali zikaonekana sasa zinapoteza ubora unaostahili. Kwa hiyo serikali ikaona ni vema ilete taa hizi ambazo mnaziona LED kwa ajili ya kuwapa raha wa Tanzania na watu mbalimbali na wageni wanaotoka nje ya nchi, lakini pia kuweza kutimiza mahitaji ya sasa ya shirikisho la mpira wa miguu duniani, lakini pia na Afrika. AFL unapoiona imekuja haijaja kwa bahati mbaya, maanake wamefanya tathmini, wamejaribu kushindanisha nchi zote Afrika, wakaona kwamba Tanzania ndiyo nchi ambayo inaweza ikawa ni ya kwanza katika uzinduzi wa hii ligi kubwa ambayo inaanza Afrika. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ametengeneza mazingira ya kidiplomasia na diplomasia ya mataifa mengine kuhakikisha kwamba wanapojaribu kufanya tathmini, Tanzania inakuwa kwenye ramani. Lakini tukisema maeneo kwa mfano ya vyumba vya wachezaji yako katika hali nzuri, mtakwenda kuona, lakini yameshakuwa mazuri na ya kuridhisha, kwa maana ya kwamba mwanzoni haikuwa hivyo, lakini sasa tuna makabati ya kisasa, chumba kimeboreshwa vizuri, maeneo hata ya huduma mbalimbali za kwenye chumba yameboreshwa vizuri. Hiyo ni kusema kwamba watakapokuja hapa, maana yake ni kwamba hakutakuwa na kisingizio, iwe timu ya ndani iwe timu ya nje. Lakini yako maeneo kwa mfano ya waandishi wa habari kule juu kama unavyoona Media Tribunal, kwa maana kwamba waandishi sasa wana eneo lao maalum, tofauti na mwanzoni walikuwa karibu wanachanganyikana na mashabiki. Sasa wana eneo lao maalum, watakuwa na meza zao nzuri, na hapo hapo wanapata internet, wana wifi, si wifi si wifi, nyinyi wazungu mnaelewa, sisi tunatamka Kiswahili kwamba watakuwa wana connect hapo hapo. Una meza yako hapa nzuri, umeweka laptop yako, vyovyote vile, lakini una wifi yako hapa, si wifi si wifi yako, una connect. Kikubwa ni kwamba kutakuwa na internet pale inafanya kazi, lakini mazingira pia yatakuwa ni mazuri. Kwa sababu gani yawe mazuri na kwa nini yameboreshwa? Ni kwamba hata habari ambazo mtu anazituma zinatoka Tanzania, mwandishi wa Tanzania, media ya Tanzania, Kazi zake zitakazokuwa zinatumwa ziwe ni bora, kwa sababu mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa yatawezesha hilo. Lazima uwanja ni wa kimataifa, lazima uwe ni uwanja wa mfano. Na rais wetu mpendwa na hata wasaidizi wake akiwemo Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na katibu mkuu Gerson Msigwa na wengine, manake hiyo ndio vision yao. Lakini tukiangalia maeneo mengine, kwa mfano kuna eneo la VVIP pale, ukiangalia tu pale na kuambia halikuwa hivyo, linang'aa. Manake ni kwamba tuko tayari wageni watakaokaa pale wasijisikie vibaya, wajisikie kwamba wako duniani kama dunia nyingine, kama sehemu ambazo wanaita zimeendelea, lakini wengine watakuja kujifunza hapa. Lakini pia jukwaa pale linaendelea kurekebishwa, liko hatua za mwisho. Unaweza ukaona hata PA system zilizopo kuzunguka uwanja zinakwambia hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiangalia LED bodi ya matangazo ni mpya kabisa, ni ya kisasa. Maana yake ni nini? Hitaji la sasa linahitaji vitu kama hivi. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii imeletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umenielewa? Maana yake ni kwamba ni hitaji, ni matakwa, na sio kwa ajili ya African League, ni kwa ajili ya mpira wa miguu Tanzania, ni kwa ajili ya matukio makubwa ya kijamii yanayofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hayo ni maeneo baadhi ambayo nimeyasema yamekwisha kamilika kwa asilimia hizo nilizozitaja, na tunashukuru kwamba nyinyi waandishi wa habari, wanahabari, mnakuja, mnatembelea, mnakuwa sehemu ya historia hii, mnawahabarisha Watanzania nao wanaelewa kwamba kuna vitu vipya. Na siku ya tarehe 20 waje kwa ajili ya utalii, kwa sababu sio mpira tu utakao kuwepo hapa, kuna utalii wa ndani umesha kuwepo hapa. Lakini pia niseme kwamba nitoe tu wito kwa Watanzania watakao kuwa wanakuja tarehe 20 kwenye mchezo na michezo mingine itakayofuata. Tuna kauli inasema, tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Maanake ni kwamba mali ya Mtanzania ataitunza Mtanzania mwenyewe. Ukija hapa tunza rasilimali uliyoikuta, lakini kama hujatimiza utaratibu wa kuingia, hauna tiketi, pengine ulichelewa kwenye mtandao zikaisha, usije uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu hautakuwa na nafasi ya kuingia, kwa sababu kama ni tiketi unaingia kwa tiketi. Sasa usije ukaanza kulalamika, oh, mara sijui kwa nini sisi hatujapata tiketi wakati tumeenda uwanjani pale tulitegemea kupata hatujapata. Hii sio sehemu ya kuuza tiketi, ni sehemu ambayo Watanzania wameshatimiza utaratibu wao huko, wanakuja kuingia kwa ajili ya kupata huduma. Na pale nje inawezekana wakawepo watu wachache ambao watakuwa wamejitengenezea tiketi zao kuingiza watu mjini. Unajua eh? Sasa sisi tusingependa hilo, ndio maana kwa sababu atakaye kuja eneo hili ni mgeni wetu. Sasa tunamwambia mapema kwamba watu kama hao pia huwa wapo kwa namna moja ama nyingine. Tunaendelea kutoa elimu kwamba watu kama hao wasiwepo, lakini in case ikitokea wamekuja pale na wakutana na watu wa aina hiyo, kwa sababu sisi hatutakuwa tunauza tiketi eneo hili, wasinunue tiketi. Kwa hiyo waje wakiwa wamefuata taratibu na wataingia kwa utaratibu mzuri, milango itafunguliwa mapema. Mchezo huko saa 12, sisi kuanzia saa 5, na tutaangalia mazingira, sio lazima iwe saa 5, inaweza ikawa hata mapema zaidi. Tutafungua mageti, tutakuwa na bites mbalimbali, mtu akiingia kutakuwa na mziki kama unavyoona tayari ulishafungwa, watu wataburudika.
Meneja, ugumu uko wapi? Siku ya kwanza wakati kauli inatolewa uwanja huu uende ukafanyiwe marekebisho, ugumu ulikuwa kwa namna gani kwa upande wako?
Kwanza mimi katika maisha yangu huwa sizungumzii ugumu, kwa sababu tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu na hatukuja duniani kwa sababu ya vitu rahisi. Tulikuja duniani kuishi na kwa sababu. Kwa hiyo mimi sikuwa na ugumu, isipokuwa nilikuwa na matamanio ya kuona kila ambacho nakiona sasa hivi na vile ambavyo bado havijafanyika vitafanyika, watu wataviona katika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo ndio yalikuwa matamanio yangu, wala sikuona ni vigumu, kwa sababu kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema katika watu ambao wapo uwanja wa Benjamin Mkapa na wewe Bwana Mahona uwepo, mimi niliona ni sawa. Na hii kazi iliyokuwa mbele yetu ilivyoanza, mimi nikasema nitakuwa tayari kuisimamia usiku na mchana, ili basi yale matunda ambayo serikali inataka yafanyike, kama ambavyo ahadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu na serikali ilivyokuwa imeahidi katika ilani yake, maanake ilikuwa lazima sisi tusimamie. Na tunaposimamia hapa si kwa sababu pengine tuna akili kupita kiasi, ni kwa sababu tumepewa dhamana. Kwa hiyo ugumu huo haupo, isipokuwa unapotokea katika mwelekeo au katika njia ya kuendelea kufanyia kazi haya, tunakaa pamoja, tunafanyia kazi. Hata nyinyi mnapokuja, kama mnadhani kuna mambo mnayaona bado yana ugumu, hayajatekelezwa, mna nafasi ya kutoa mawazo au maeneo ambayo yameshafanyika lakini mnaona hayajawa bora, ni jicho la pili, jicho la tatu, mna nafasi ya kukosoa, mna nafasi ya kushauri, na mwisho wa siku tunasonga mbele. Mmekuwa mkionyesha baadhi ya maeneo hata kipindi cha nyuma ambayo yalikuwa hayana hadhi nzuri, Umenielewa? Manake ni wanahabari hawa mlikuwa mnaonyesha, mlikuwa mnafanya kazi yenu, mnatimiza wajibu wenu, lakini hamkuandika vibaya kupita kiasi, kwa sababu mngefanya hivyo mngekuwa mnajizalilisha nyinyi wenyewe. Hata sasa hivi ukiona bado eneo fulani halijawa vizuri, manake lazima ujue halijafikiwa kwa sababu process inaendelea. Sasa ukiripoti kwamba ukarabati umemalizika, lakini hali hii bado ipo, utakuwa umedanganya, kwa sababu ukarabati una mwezi mmoja na kidogo toka sasa, na tunakimbizana mambo ya haraka ambayo yatatimiza 20/10/2023, lakini baada ya hapo ukarabati utaendelea, kwa sababu haukuwepo kwa sababu ya AFL, upo kwa sababu serikali imedhamiria.
Pengine labda hapo nyuma kulikuwa kuna zile changamoto za umeme, mmeweza kutibu ugonjwa huu?
Kumbe wamezima eh? Ugonjwa huo tulishautibu siku nyingi. Mimi hili swali nimekuwa nikiwaambia baada tu ya ile changamoto kujitokeza. Toka mwezi wa 5 mpaka sasa hatujawahi kukatikiwa umeme wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini michezo yote iliyofanyika hapa zaidi ya 6, nusu fainali ya Yanga na USML na Marumo Rangers, Marumo Gallants ile, USML ya mechi yake ya fainali, tumecheza mechi ya Taifa Stars, tumecheza mechi ya Burundi, mechi 4 hizo. Lakini kuna Yanga Day zimechezwa zote usiku na Simba Day. Umeme ulikatika hapa? Wala hatukuwa na tamta, lakini umeme haukukatika. Ni kwa nini? Baada ya changamoto kuendelea kuonekana, ni kama vile kuna mchanga sasa wa moto na kinyonga anavuka kwenye ule mchanga wa moto, lazima aongeze nini? Mwendo. Ndicho kilichokuwa kinafanyika. Tulitibu changamoto hiyo, services zilianza kufanyika, lakini baadhi ya mifumo ilikuwa imeshachoka ikaanza kurekebishwa. Ndio maana hata kama michezo mingine ilikuwa inachezwa saa 10, lakini kwa sababu broadcasters, vyombo vya habari vinavyorusha matangazo, hata kama ni mchana, wanataka uwashe umeme ili kile kivuli kiondoke. Tuliwasha umeme, na bahati nzuri michezo yote ile kulikuwa na mvua kubwa, kwa kulikuwa na giza fulani. Tuliwasha umeme na mambo yalikwenda vizuri. Kwa maana ya kukatika kwa umeme, tulianza kutibu tatizo wakati ule. Lakini kwa nini taa mpya? Labda nieleze kidogo. Taa mpya kwa sababu ya version. Taa zilizokuwepo zilikuwa na changamoto moja kwamba zimekuwa za muda mrefu. Zilikuwa zikizimika, unaweza kutatua tatizo kwa dakika 2, zikawaka kwa nusu saa, zinakolea kidogo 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 mpaka zinakuja kuwaka kwamba sasa zinatosheleza kumulika uwanjani, karibu nusu saa nzima imefanya nini? Na zikikatika, ukiwasha haziwaki hapo hapo mpaka zipoe kwanza. Zikishapoa ndo zinawaka. Lakini hii mzee, ukigusa inawaka, ukizima inazima. Hitilafu yoyote ikitokea, kwa sababu hitilafu hatukati inaweza ikajitokeza, lakini ikitokea wataalamu wakitatua, wakiwasha kitu kinawaka, watu wanaendelea na shughuli zao. Taa hizi unazoziona za kisasa kabisa ndizo zilizopo, kwa maana ya kwamba sio za aina ile tena, ni za aina ya kisasa ambapo ukiwasha zinawaka, ukitatua changamoto hapo hapo ukiwasha zinawaka.
Meneja, unaingia katika historia kwa mara ya kwanza, michuano ya African Football League inaanzishwa na inafanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Pengine fahari ya namna gani ama una feel kwa namna gani kuwa miongoni mwa tamasha la African Football League linafanyika katika ardhi ya Benjamin Mkapa, lakini si ardhi tu peke yake, wewe unakuwa ndiye meneja mkuu wa uwanja wa sehemu husika.
Oh, haleluya. Unajua kuna wakati unafili kwa sisi ambao tunamwamini Mungu, unapoambiwa uko sehemu ya historia unamshukuru Mungu. Si kwamba wewe ni bora sana, mimi sio bora sana. Mimi sio kwamba ni kitu chochote kwamba labda mimi nina uwezo sana. Nimeaminiwa, ninafanya kwa kazi yangu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na Watanzania wenzangu ikiwemo viongozi wameniamini. Ninafurahi sana wakati huu kuwa sehemu ya historia. Nilifurahi sana wakati ule pamoja na watu kuona kwamba ni changamoto, lakini nilikuwa kwenye nusu fainali ya Confederation Cup ambayo ndo nilianza nayo. Ilikuwa ni historia haijawahi kufanyika Tanzania. Nikaja kwenye fainali ya Yanga na USM Alger, ilikuwa ni historia ambayo sijawahi kuexperience. Leo hii ninakuja tena kwenye historia ya Tanzania inatafuta kuhost AFCON. Ninakuwa sehemu, baadhi ya vikao vimefanyika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata kikao cha mwisho ambacho walikaa nchi zote tatu kwenda Misri kwa ajili ya kwenda kupiga kura zile, walifanya uwanja wa Benjamin Mkapa, na mimi kwa siri ni kuibia, mimi ndo nilikuwa MC wa hiyo kazi. Mimi ni MC pia bwana, nipe kazi tu niongee hapa hapa. Kwa hiyo na niliwaambia kwa namna ninavyomwamini Mwenyezi Mungu, sisi sio wa kushindwa, ndicho kilichotokea. Kwa hiyo niseme kwamba siku zote mimi matarajio yangu huwa sio kushindwa, ni kushinda. Kwa hiyo hata hii historia Mimi nafurahi kwa sababu ni ushindi ule ule wa Mwenyezi Mungu kujitwalia utukufu wake. Lakini pia ni ushindi ule ule wa viongozi ambao wamewekwa na Mwenyezi Mungu, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye anakuwa na maono na anafanya maamuzi. Lakini ni hali ile ile kwa viongozi hawa wengine ambao ni waziri pamoja na makatibu wakuu. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba nafurahi kwa sababu ni sehemu ya historia, lakini ni changamoto kwa sababu unapoweka historia unatakiwa uende vizuri zaidi. Kwa hiyo ni historia lakini ni changamoto kwa sababu natamani sasa tusirudi nyuma, tuendelee kwenda kwenye mambo makubwa zaidi. Na mimi nasema hata nyinyi mtakuwa ni sehemu ya historia. Mnamhoji kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, pengine ambaye sasa anaandaa African Football League kwa mara ya kwanza. Nyinyi sio historia ndugu zangu kwenu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika hilo.
Pengine labda katika hili hapa, baada tutarajie baada sasa ya michuano ya African Football League kumalizika, ligi tutarajie itarudi hapa katika ardhi ya Mzizima. Watu wamemiss kuingia katika uwanja wa Mkapa.
Kwanza niseme hivi, siku zote huu uwanja ni uwanja wa mpira wa miguu na michezo mingine kama riadha na mingine. Ukienda kule nje tuna mpaka basketball, tuna mpira wa kikapu, tuna mpira wa mikono kwa maana ya handball, volleyball na michezo mingine na netball. Niseme kwamba huu uwanja utakapokuwa umekuwa kwenye mazingira, yani kila fursa inayojitokeza watu kwa maana viongozi wenye dhamana wakakaa chini, tukafanya tathmini, tukaona kwamba kuna uwezekano wa jambo fulani kufanyika, inafanyika. Tumefanya hivyo hata huko nyuma, tumefanya hivyo leo hii kwenye AFL, hata michezo mingine. Hali na wakati wa ukarabati unaoendelea utakuwa unatoa majibu ya kile kinachokuja kwa wakati huo. Kwa hiyo ligi kama wakati huo ukarabati utakuwa umefikia kwenye hatua ya kuruhusu, kwa nini isichezwe? AFL imekuja wakati ukarabati unaendelea. Waliangalia mazingira wakasema kwa wakati huu tukifanya 1 2 3 inaweza kuchezwa. Tulifanya hivyo kwa wakati wa Simba Day na wa Yanga Day. Kwa hiyo niseme kwamba yako ambayo yatakosa hapa, yako ambayo yataweza kupatikana kwa sababu wakati huo mazingira yatakuwa yameruhusu.
Meneja wa Tanzania wanataka kufahamu kitu kimoja. Pengine labda Simba na CAF wenyewe wamechangia kwa namna gani ukarabati huu wa Benjamin Mkapa?
Ukarabati wote unafanywa na serikali. Mkataba ambao umeingiwa na kwa maana ya BCG Company ambayo inafanya ukarabati hapa pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni 100% unafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wadau nadhani wanaleta baadhi ya vitu ambavyo ni vya kimkakati vya kuwezesha mchezo wa tarehe 20. Kwa mfano nikizungumza ndugu zetu klabu ya Simba wataleta baadhi ya vifaa samani na baadhi ya vifaa vya vyumba ambavyo vitatumika katika mchezo huu. Kwa hiyo tulikubaliana baada ya kukaa pamoja na wenyewe wakasema na sisi tunaona kuna iko haja ya kufanya chochote, tukasema basi component ziko 1 2 3 4 5. Hivi vyumba vya labda vya AFL, vyumba vya VAR, vyumba vya wachezaji, tutaweka TV, tutaweka labda baadhi ya thamani. Hilo eneo walilichukua wao. Tukasema haina tatizo. Serikali ni hii. Hawa wote ni wadau wake. Mnapokuja nyinyi hapa tayari mmeleta mchango. Sio Simba tu na AFL au CAF. Lakini AFL kama unavyowaona wameweka branding yao, wamependezesha uwanja na wao kwa nafasi yao. Lazima tuwapongeze. Wanaendelea kutupa pia funzo hata kwenye branding kwamba tufanyaje ili vitu vyetu viwe bora zaidi. Sisi tukiwa hapa tukiona vitu vinafanyika vizuri tunajifunza. Kesho hata tukifanya wenyewe tunafanya kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo wote hawa wamechangia kwa namna hiyo, lakini kwa maana ya ukarabati wa miundombinu 100% unafanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia ameweka pesa kwa ajili ya ukarabati huu.
Bwana meneja, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Asante sana ndugu yangu.